Tunamleta Bakari Nondo Mwamnyeto anakuja Simba.
Eh?
Ndio nakwambia. Nondo anakuja Simba. Anakaa pale. Wao sio wanasema yeye ni mzee. Na kati na miaka 28. Mimi ni mdogo wangu Mwamnyeto nimemshinda. So namzesha mapema. Tunataka tuwaoneshe namna ya kuthamini wachezaji wa ndani. Kama ambavyo walivyomdharau Nickson Kibabage wakasema ni mzee, ndio huyo mchezaji ambaye anasumbua leo mpaka leo wakampa jina kwamba ajitumua. Sisi tuna nzuri. Lakini kama Simba iliweka bilioni 7 kwa kumchukua Fiston Kalala Mayele, itashindwa kuweka hela kwa kuchukua wachezaji wengine wakali?
Kwa Bakari Nondo Dele Dani Simba Sports.
Huyu anakuja brother. Anakuja na tutamuimba sana. Nondo, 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 Mwamnyeto, Mwamnyeto, tutamuimba mno na tutampa ufalme wake pale Simba. Kwa sababu ana deserve kucheza Simba, ni mchezaji mkubwa, national team material. Kwa hiyo sisi tunasajili kimya kimya, wenzetu wanapiga makelele. Na ubaya zaidi sasa yule ambaye alikuwa anavujishaga taarifa za usajili, siku hizi Simba hayupo, tushamuondoaga.
Amuogopi?
Manqoba. Manqoba yule ni dalali wa magari South Africa.
Aitwa Manqoba.
Aitwa Nga.
Manqoba.
Yule ni dalali wa magari South Africa.
Sema kwanza Manqoba.
Manqoba. Yule ni dalali wa magari South Africa. Very sad enough ni watu ambao hawajui kazi za watu.
Kapita Mamelodi Sundowns.
Kaka, acha. Zile ni AI, ni historia za nyuma ambazo hazina uhalisia. Yule Manqoba asili yake, professional yake ni dalali wa magari South Africa pale Johannesburg. Kwa hiyo kimsingi Yanga Afrika kabla ya Krismasi ya nani ya Krismasi ya mwezi wa 12 watakuwa shamla kichwa Manqoba.
Eh?
Kaka, tunza hii clip. Kabla ya Krismasi huyu kocha wao ataliwa kichwa kabla mwezi wa 12, kabla hajaja jogoo yule jogoo wa Krismasi kabla hajachinjwa na kuliwa ashafukuzwa.
Manqoba.
Hana cha kuofa Yanga pale. Alikuja kocha wa mwaka wa mbele hapa, wewe mwenyewe kama unawapeleka misuru kama vile makarani wa sensa, kocha wa mwaka wa mbele, kocha alifanya nini? Matokeo yake sikafukuzwa na airport kaenda kwa bodaboda.
Kwa Manqoba
Ataenda airport kwa bodaboda. Unaona nzuri? Kwa hiyo sisi tuko vizuri, we have a good team. Mimi niwapongeza viongozi wetu wangu wa Simba ambao wameweza kufanikisha timu yetu kurejea kwenye ubora ambao wana Simba tuko tunaoitaka. Unajua msimu huu umekuwa msimu bora sana kwetu. Ukitizama Simba kimizania, maana yake inakupa picha kwamba klabu ya Simba tu deserve kuchukua makombe yote matatu ambao tulishiriki.
Kwa maana yake hapo Mo Dewji apepewe.
Ana kipande chake cha kusifiwa, amewekeza pesa na imetupa matokeo. Magoli amesimamia bodi. Mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba ndio mwenyekiti bora kwenye viti wote nchi hii Tanzania.
Nani?
Mangungu. Kuna mwenyekiti bora kama Mangungu taifa hili? Nani?
Ngungu boy.
Hayupo mwenyekiti kama Mangungu. Kwa viongozi wa mpira hakuna mwenyekiti bora kama Mangungu taifa hili. Hayupo. Ndio mwenyekiti amefanikiwa zaidi kuliko kwenye viti wote katika taifa hili kabisa. Unaona leo mwaka huu ametupa makombe mawili, kombe la Muungano, katupa kombe la FA. Ndacha kumfagilia mwenyekiti wangu Mangungu, kumwambia mwenyekiti Mangungu apepewe.
Sema timu nyingine hazina mwenyekiti, zina marais.
Sasa kuna rais anamgusa ni Mangungu nani?
Sema Mangungu ni mwenyekiti au rais?
Nakwambia hata hao wenye rais hawana kiongozi kama Mangungu.
Kwa maana rais wao
Marais wao hawezi kumfikia Mangungu hata kidogo. Mangungu ni level kubwa. Yaani ni Alfa na Omega, ni mbingu, ni level za juu. Kwa sababu fikiria, Mangungu ndo kiongozi aliyefanikiwa zaidi kwenye soka hapa Tanzania. Hakuna kiongozi kama Mangungu. Hayupo. Utamfananisha na hao wengine. Kwa hiyo kimsingi sisi kama wanachama na mashabiki tunawa appreciate viongozi wetu, wawekezaji kuendelea kuweka hela, tunawatia moyo, tunawathamini mchango wao kwenye Simba, tunauthamini na tunaomba msimu huu tusajiliwe wachezaji wazuri, kwa sababu kiu yetu wana Simba ni kufika CAF Champions League finali. Kutoka robo finali group stage msimu uliopita ituuma sana. Sisi tumezoea kusafiri, unajua. Simba ikifika mbali na sisi tunapata exposure ya kusafiri. Sasa Simba ambaye inaishia group stage tunasafiri kwenda wapi? Ufike hata Morocco, uende hata Misri. Lazima ifike finali hii tuende huko. Tukapata experience kila hali mzuri, unaona semaje? Unaweza kwa Misri finali Simba na Pyramid. Ujisikia hiyo exposure unaipata hiyo experience. Kwa hiyo tunaitaka msimu huu usajili uwe mzuri, wachezaji wazuri ili tukacompete na vilabu bora vikubwa Afrika huko. Sije tukalaumiana baadaye. Ukakutana na timu hapa na wachezaji wakali. Kwa sababu mbona sikusajili? Tusajili msimu huu kwa sababu dirisha kubwa limefunguliwa mpaka tarehe 15. Na very good enough Rais Karia ametoa option ya wachezaji 40. Tunaona nafasi kubwa.
Tayari.
Malengo ambayo viongozi wamejiwekea, uongozi wa Simba umejiwekea malengo ya kuchukua CAF Champions League msimu ujao. Tunafikaje huko? Na kati msimu uliopita tumefika robo final, tumeishia group stage. So tunatakiwa tutengeneze timu ambayo itakuwa ni timu ambayo ni timu shindani kwenye ground ya aina yoyote, home ground au away ground. Unaelewa? Ukapambana na kina Pyramid Misri, sio jambo dogo. Ukapambana na kina Mamelodi Sundowns, sio jambo dogo. Unaelewa? Kwa hiyo lazima tutengeneze timu ambayo ina quality standard za wachezaji ambao wanakupa majibu kwenye uwanja wa mpira kwenye mechi. Ndio na unaona tumempa thank you Ladack Chasambi, tumempa thank you Chamou Karaboue, tumempa thank you Ibusa Pimpili Kabala, tumempa thank you Joshua Mutale pamoja na legendary Mzamiru Yassin, ambao mimi nazungumzia kwa Mzamiru Yassin lazima awe na upekee wa kumwaga kwa sababu ni legendary wa klabu ya Simba. Kwa hiyo viongozi wa Simba nawaomba watumie platform ya Simba Day, wamuite Mzamiru Yassin, yeye na familia yake na mke wake na watoto wake na babake Mzamiru atoke Kigoma, unga mwenzangu, waje tuje kumuaga kwa heshima Mzamiru Yassin kwenye tamasha kubwa ya Simba Day, tamasha ya kimataifa na sio Instagram. Hadeserve kuagwa Instagram, japo ni pre-information tumetolewa, lakini tumuage kwa heshima kama malejendari wengine wote ambao tumewaheshimisha kama kina John Bocco, kina Hassan Musa Mugosi, kuna Okwi, kina Tadei Lwanga na wengine wengi ambao tumesha kufanya hivyo huko nyuma.
Wakati unajisifu na mbio msifu anayekukimbiza. Yes. Na majirani wako Young Africans wao pia wapo kwenye maboresho ya timu yao, mabingwa wa NBC msimu uliopita. Tarehe 12 unadhani tunaenda kuona dabi ya namna gani tukiwatizama na wewe?
Hii dabi nataka Yanga wakimbie. Na ili wakimbie Yanga, nataka mabosi wangu wa Simba watusajilie wachezaji wakali wana viwango bora ili Yanga asite timu tarehe 12. Tunataka mwanzo wa msimu tu tarehe 12 Masa mwezi wa 8 Yanga avurugike, achanganyikiwe ili msimu wake uanze vibaya. Kwa sababu tutamgonga vibaya tunavyojisikia. Akileta timu uwanjani tutamfanya vibaya Yanga Afrika msimu huu. Sasa ili aokope kuleta timu uwanjani, anatakiwa aone sajili za maana.
Kama sajili ya Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kumbe una password. Kaka, tumemleta Bakari, tumemleta Baraka msimu. Tumemleta msimu kutoka Costa. Lakini kwa mchezaji pia ishaopita Costa, anatua Simba msimu huu. Tumemleta Kevin Nashon kwenye eneo la midfield. Huyu ni Rodri wa Bongo. Kevin Nashon, mtizame Rodri anapocheza kwenye World Cup msimu huu akiwa na Spain. Ukuta wake wa defensive midfielder umeruhusu bao moja tu. Huyo ndo Rodri. Sasa fikiria anamkuta mtu kama Yusuf Kagoma kwenye eneo la midfield. Huo ni ukuta wa Berlin brother. Tunamleta pale. Lakini tumemshambulia, tumemleta Chobwedo, mchezaji wa ndani. Lakini tunamleta Bakari Nondo Mwamnyeto, anakuja Simba. Ndio nakwambia. Nondo anakuja Simba. Anakaa pale. Wao sio wanasema yeye ni mzee. Na kati ana miaka 28. Mimi ni mdogo wangu Mwamnyeto nimemshinda. So namzesha mapema. Tunataka tuwaoneshe namna ya kuthamini wachezaji wa ndani. Kama ambavyo walivyomdharau Nickson Kibabage wakasema ni mzee, ndio huyo mchezaji ambaye anasumbua leo mpaka leo wakampa jina kwamba ajitumua. Sio nzuri. Lakini kama Simba iliweka bilioni 7 kwa kumchukua Fiston Kalala Mayele, itashindwa kuweka hela kwa kuchukua wachezaji wengine wakali?
Kwa Bakari Nondo Dele Dani Simba Sports.
Huyu anakuja brother. Anakuja na tutamuimba sana. Nondo, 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 Mwamnyeto, Mwamnyeto, tutamuimba mno na tutampa ufalme wake pale Simba. Kwa sababu ana deserve kucheza Simba, ni mchezaji mkubwa, national team material. Kwa hiyo sisi tunasajili kimya kimya, wenzetu wanapiga makelele. Na ubaya zaidi sasa yule ambaye alikuwa anavujishaga taarifa za usajili, siku hizi Simba hayupo, tushamuondoaga.
Amuogopi?
Manqoba. Manqoba yule ni dalali wa magari South Africa.
Aitwa Manqoba.
Aitwa Nga.
Manqoba.
Yule ni dalali wa magari South Africa.
Sema kwanza Manqoba.
Manqoba. Yule ni dalali wa magari South Africa. Very sad enough ni watu ambao hawajui kazi za watu.
Kapita Mamelodi Sundowns.
Kaka, acha. Zile ni AI, ni historia za nyuma ambazo hazina uhalisia. Yule Manqoba asili yake, professional yake ni dalali wa magari South Africa pale Johannesburg. Kwa hiyo kimsingi Yanga Afrika kabla ya Christmas ya nani ya Christmas ya mwezi wa 12 watakuwa shamla kichwa Manqoba.
Eh?
Kaka, tunza hii clip. Kabla ya Krismasi huyu kocha wao ataliwa kichwa kabla mwezi wa 12, kabla hajala jogo wa Krismasi, kabla hajachinjwa na kuliwa, ashafukuzwa.
Manqoba.
Hana cha kuofa Yanga pale. Alikuja kocha wa mwaka wa mbele hapa.